Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena tumekuwa ni wenye kukutana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu, lengo na makusudio kujuzana mawili matatu ambayo kwayo tunapata faida sisi wazungumzaji na nyinyi wafuatiliaji na watazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekutana, lengo na makusudio, kuna somo muhimu ambalo kwalo panatakiwa tujuzane. Somo lenyewe ni kwamba ni dua ya kufungua mambo mengi mno, dua ya kufungua mambo mengi mno, au uradi wa kufungua mambo mengi mno, au nyiradi ya kufungua mambo mengi mno. Ni mujarabu. Siku zote nasisitiza ni mujarabu, yaani bimaana ukifanya unaona maajabu yake kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ni kwamba watu wengi wanakuwa wanatatizika na mambo ya vifungo vifungo. Utafanya biashara nakuwa na vifungo vifungo, vikwazo vikwazo. Umeona? Mtu anajitahidi kwenda huku na huku kufanya mipango mbalimbali, lakini mambo yanakuwa bado yanazidi kufungika. Sasa nakuelekeza mjarabu kweli kweli. Mjarabu wenyewe ni mwepesi. Unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Ukimaliza hapo Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21, pia utasoma ile aya ya kwanza ya surati Al-Fath, yani sura ya 48 aya ya kwanza, inna fatahna laka fatha mubina. Hiyo hiyo utaisoma mara 7. Ukishamaliza kusoma hiyo aya mara 7, utakuja tena utasoma salatu ala nabi, utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swigha ifuatayo: Allahumma swalla ala Muhammad wa ala ali Muhammad waftahu li kulla babi mughlaqin bisalati ala Muhammad wa ala ali Muhammad, au Allahumma swalla ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad, Allahumma swalla ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad waftahu li kulla babi mughlaqin bisalati ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin waftahu li kulla babi mughlaqin bisalati ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Utaangalia wepesi wako, ima kutumia hii Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad waftahu li kulla babi mughlaqin bisalati ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Hii ukifanya hii, kwanza umempa heshima kubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ni bwana. Vyovyote itakavyokuwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bwana, ndio bwana wetu na ndio tunategemea atuombee kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa lazima tumpe heshima yake, umeona, tusimdogoshe. Sawa. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin waftahu li kulla babi mughlaqin bisalati ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad mara 7. Umeona, kwa kufanya hivi unaweza kuwa unafanya asubuhi na jioni au kila baada ya swala. Umeona, kama wepesi wako pia ni mkubwa, au unaweza kufanya asubuhi, jioni na usiku baada ya swala isha. Ujarabu sana sana sana, inafungua mambo mengi sana sana yaliyojifunga. Umeona, na kama umetatizika na haya masuala ya mashetani, manuksi, mahasadi, mamikosi, tuna dawa hii hapa tunakuelekeza. Hili ndio gome la mti mkuu. Huu ndio mti mkuu, ni mujarabu sana sana sana. Huu mti mkuu unaweza kuchukua kiasi ukaponda ponda ukapata unga. Ukishapata unga, unakuwa unachota kijiko kidogo kile cha chai, hata robo yake au nusu yake, unatia kwenye maji moto, bimaana kama ujazo wa lita 10 hivi au lita 20. Weka maziwa kiasi cha glasi 1 au glasi 2, weka na ngaka tena kidogo, kishatia humo, chukua na chumvi ya mawe kiganja kimoja, weka, tia manuizi yako, koga kwa manuizi ya kuondosha vifungo vya aina yote, hasadi, nuksi, mikosi na mabalaa mbalimbali. Kwa kufanya hivyo Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo mengi yatafunguka, yatafunguka kweli kweli. Ni mujarabu sana sana. Jambo jingine ni kuzindueni na kukutanabaisheni. Huu ndio mti mkuu ambao haupatikani Iringa, unapatikana mkoa wa Kigoma na Pemba. Kuna mtu mmoja anawadanganya watu wengi sana, na kibaya zaidi anawadanganya mtandaoni, anaelezea kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Huo ni uongo wa dhahiri. Jamani, mti mkuu sio mkaratusi ukapatikana Iringa. Huu mti mkuu unapatikana Kigoma pamoja na Pemba. Na huyo ni katika wale wanafunzi wetu asi, yani wanafunzi wasiokuwa na fadhila. Na namkumbuka mwalimu wangu almarhum Mzee Alhadi Omar Kawambwa wa Pongo Alkasaji, mtu wa Kisiju, alinifahamisha kwamba elimu ya tiba, asili ya elimu ya tiba ina choyo, na akipata mtu mchoyo, kwa unajumlisha uchoyo wa hii asili ya elimu ya tiba na uchoyo wa huyu mtu aliyepata elimu ya tiba, ukijumlisha unapata ubakhili. Umeona? Na ndio maana hata huyu tuliyomfundisha amefanya khiana. Baada ya kumfundisha tu akaa amehamisha haki ya kumfundisha sisi tuliomfundisha, akaipeleka kwa maiti, kwamba amefundishwa na maiti Malagarasi, kwamba ni mtu wa Iringa. Ile story yote ni uongo, story ya kutunga. Umeona? Sisi ndio tumemfundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 2023 katika duka la Saimu Gwao Kariakoo, msikiti wa Mtoro. Umeona? Na hayo akanushe, kwa sababu anawadanganya watu kwamba amefundishwa na mzee Malagarasi. Huo ni uongo, na uongo haufaulu pahala popote. Mwenyezi Mungu anasema haki inapodhihiri batili lazima ijitenge, lazima ijitenge. Kwa hiyo nakutanabaisheni na kukujuzeni kuwa huo ni uongo ambao amekudanganyeni muda mrefu. Mimi ndio nakufahamisheni kuwa yule ni miongoni mwa wanafunzi wangu walioasi, yani wale wanafunzi fedhuli. Unawafundisha alafu wanaona au mwalimu sawa kanifundisha, lakini nikisema amenifundisha, ima atakuwa anampandisha au huyu hana hadhi ya mimi kumtangaza au kuwafahamisha watu kwamba ndio kanifundisha. Anaenda kueleza vitu vya ajabu kabisa. Toka lini maiti akamfundisha mtu? Haijawahi kutokea. Hii ndio ajabu. Dunia sasa ina maajabu. Kwa hiyo ndugu zanguni, huu ndio mti mkuu, na huyo anakudanganyeni kwamba unapatikana Iringa ni muongo, na anavyokuambieni kwamba sio amefundisha na mzee Magalasi ni muongo, muongo, muongo. Si ndio tumemfundisha mti mkuu, pia tukamfundisha na mafuta ya mti mkuu namna ya kuyatengeneza. Akaomba sana, akabembeleza sana, mpaka akamuomba Saimu, Saimu naomba nibembelezee kwa Dr. Bihizi anifundishe haya mafuta ya mti mkuu, kwa sababu nilikuwa na kiuvimbe hapa kwenye mkono. Kwa hiyo amenipa, nimepaka siku mbili kiuvimbe kimetoweka. Kwa naomba, naomba, naomba unibembelezee kwa Dr. Bihizi anifundishe. Mimi bila khiana nikamfundisha, lakini matokeo yaliyokuja kutokea ndio hayo hapo. Na siku zote, siku zote, siku zote, siku zote iko hivi, mtu anayekufanyia ubaya ni mtu anayekufahamu. Mtu asiyekufahamu hawezi kukufanyia ubaya. Huyu baada ya kumfundisha leo ndio analipiza ubaya. Umeona, anaenda kuongopea watu kwamba amefundisha na mzee Malagarasi, mara anasema mti mkuu unapatikana Iringa. Tahadharini naye, tahadharini naye, tahadharini naye. Kama ameweza kuhamisha haki ya kielimu ya sisi kumfundisha, inashindikana vipi wewe kukutapeli au wewe kukuongopea zaidi? Kwa hali halisi ndiyo hiyo hapo. Siku zote kanuni ya uongo ni moja tu, ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.